Kuhusu uwanja wa Mo Arena, Simba wameahidi kwamba kwa hali walioiona, kwanza ni uharibifu wa miundombinu, lakini pia hali ya kiusalama pia haikuwa nzuri, kwa hiyo hawatacheza tena mechi za kirafiki mpaka hali ya uwanja watakapokuwa wameiboresha.
Hii ni taarifa iliyotufikia hivi punde kuhusiana na maamuzi ambayo TFF imeweza kuyachukua mara baada ya kutoa tamko jana kuhusiana na michezo ya kirafiki. Mara baada ya hapo waliwaita viongozi wa timu hizo tofauti tofauti, nazungumzia Young Africans, Azam, Simba, KMC na Transit Camp kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na michezo ya kirafiki. Unataka kujua kipi kilichochukuliwa kama maamuzi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Basi ambatana nami mpaka pale nitakapokuambia nimetia tu nukta ya mwisho, kwa maana kwamba ninakuwa nimemaliza kuhusiana na taarifa hiyo. Mara baada ya wito huo, kiongozi wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na Azam waliambatana ama walifika kwa pamoja katika ofisi za TFF kwa maamuzi zaidi, mara baada pia ya kuweza kuzungumzia swala hilo ambalo limechukua maamuzi na maamuzi yamekwisha kutoka. TFF imeruhusu michezo ya kirafiki kuendelea kwa masharti ya kuzingatia miongozo ama mwongozo uliowekwa na ama kuhusu tahadhari dhidi ya corona. Aidha, TFF imezuia uwanja wa Mo Simba Arena kutumika kwa mechi za kirafiki kwa kuwa uwanja huo ni kwa ajili ya mazoezi pekee. Hii imekuja mara baada pia ya kuonekana kama idadi ya watu waliojitokeza katika uwanja huo kutazama mchezo wa KMC dhidi ya Simba ni moja kati ya michezo ambayo ilifikia kwenye mwafaka ambao watu wengi walihudhuria katika mchezo huo ambao walikuwa ni wengi waliojitokeza na kufikia katika maamuzi ambayo yamefanywa. Rais wa shirikisho la soka nchini na wa mpira wa miguu Tanzania, anamzungumzia Wallace Karia, amezungumzia uwanja wa Mo Simba Arena ambao timu ya Simba ilitumia kucheza mechi ya kirafiki, na katazo ambalo amelitoa ni kwamba hautaruhusiwa kutumika katika mechi za kirafiki. Na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kuweka bayana kuhusiana na swala hilo, huku pia miongozo hiyo wakiifikisha ama kuitoa kwa viongozi. Taarifa ambayo wameitoa inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeruhusu tena mechi za kirafiki kuchezwa, lakini kibali cha TFF ngazi husika ni kuhakikisha kwamba mwongozo wa kujikinga na virusi vya korona unazingatiwa. Uamuzi huo umefikiwa mara baada ya kikao cha kati ya TFF na klabu za Azam, KMC, Simba, Transit Camp na Young Africans ambao kati ya mechi zao za kirafiki zilizochezwa hivi karibuni hazikuzingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini katika kikao hicho pia klabu hizo zilikubaliana na TFF kuwa zitafuata mwongozo wa wizara kama ulivyo, ikiwemo kuweka majukwaa watu wawe, yani social distance agents, ili kuhakikisha kwamba washabiki wanakaa kwa kuachiana nafasi. Hivyo mechi za kirafiki iliyopangwa kuchezwa kesho kati ya Azam na KMC ndio itakayokuwa ya mfano katika utekelezaji wa makubaliano hayo. Klabu hizo zimeomba radhi kwa hali iliyojitokeza katika mechi zao za kirafiki, lakini vile vile maofisa habari wao watahamasisha mashabiki kuzingatia mwongozo wa wizara katika kukubaliana ama kukabiliana na virusi vya corona kupitia vyombo vya habari. Kwa upande wa Simba, uwanja wa Mo Simba Arena kama nilivyokuambia hautatumika tena kwa ajili ya mechi za kirafiki kwa vile uwanja huo ni maalum kwa ajili ya mazoezi tu. Hii taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Juni 9, 2020. Nadhani uko sawa na uko vizuri kabisa popote pale ulipo. Hili ni katazo ambalo anazungumza Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, wakati akielezea kuhusiana na matumizi ya uwanja wa Simba wa Mo Simba Arena.
Kuhusu uwanja wa Mo Arena, Simba wameahidi kwamba kwa hali walioiona, kwanza ni uharibifu wa miundombinu, lakini pia hali ya kiusalama pia haikuwa nzuri, kwa hiyo hawatacheza tena mechi za kirafiki mpaka hali ya uwanja watakapokuwa wameiboresha. Lakini pia tumekubaliana kwamba Azam na KMC wataendelea na mechi yao kesho ya kirafiki ambayo wameahidi kwamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itakuwa kama ya mfano wa utekelezaji wa ile miongozo ambayo imetolewa.
Vilabu vyote vilikuwa positive na tulizungumza kwa undani na kiurafiki zaidi, lakini tulienda mbali zaidi kwa timu ambazo zina mashabiki wengi, Simba na Yanga, zitawatumia wa maafisa wasemaji wao ili kuweza kuhamasisha kwamba kukaa katika utaratibu ambao umeelekezwa kwenye miongozo pia ni shukurani kwa serikali yetu ambayo imeweza kuturuhusu kuendelea na michezo, kwa sababu wenzetu wengine bado hawajapata fursa hiyo. Kwa hiyo asante pekee ambayo tunaweza kuitoa, ambayo serikali itaona kwamba tumefanya na kuheshimu ile heshima waliotupa, ni kuweza kuzingatia maelekezo hayo na kuweza kukaa social distancing na kufuatia taratibu nyingine zote za kiafya zilizo kwenye miongozo. Kikao chetu hiki tulizungumza na hizi timu ambazo zimehusika na michezo hii, lakini ni mwongozo kwa timu zote ambazo zinashiriki kwenye mpira wetu huu katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kwa hali hiyo ni maelekezo tunatoa kwa ngazi zetu hadi ngazi za chini, mikoa, wilaya na sehemu nyingine ambapo mashindano yatafanyika, ni kuhakikisha wale wasimamizi wetu na viongozi wetu walioko kule wahakikishe kwamba mechi yote itakayochezwa aidha ya kirafiki au ya mashindano, ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na vikao vya mwanzo kuangalia jinsi gani ya utekelezaji wa maagizo yale, ili haya matukio yaliyotokea katika mechi hii yasijirudie. Sisi kama shirikisho na vilabu hivi tunaomba radhi kwa hali halisi iliyotokea, na washabiki wetu tumewazungumzia kwa sababu walikuwa na hamu siku nyingi hawajaona mpira na wana hamasa ya kuona mpira, lakini tunawaomba pia kwamba hamasa hiyo basi iwe katika utaratibu ambao umetakiwa. Nashukuru sana vilabu vilivyokuwepo na uwakilishi uliokuwepo na michango waliotoa na ahadi walizozitoa kwamba watakuwa ni mabalozi ambao watatusaidia kuanza kulihamasisha hilo, na mechi ya kesho hiyo kama tulivyozungumza itakuwa ya mfano, ndio ambayo tumejadili leo. Tulikuwa na kikao cha vilabu ambavyo vimehusika na michezo ya kirafiki ambayo tumeona kabisa haikuweza kuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa kuhusu masuala ya afya, kama tulivyopokea mwongozo kutoka Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Michezo. Vilabu viwili havikuwepo kwa sababu viko mbali na ilikuwa ni kikao cha ana kwa ana. Pia kikao chetu tulizingatia hizo social distancing. Walikuwepo Transcamp, KMC, Azam, Simba na Yanga. Nashukuru kwanza mwitikio, asubuhi tu mapema walikuwepo hapa, na kwenye kikao tulijadiliana kuhusu mirejesho ya hizo mechi na hali halisi ilivyokuwa, na vilabu vyote kusema kweli vimesikitika na vimeomba radhi kwa hilo, lakini pia tukakaa kukubaliana vitu gani vya kutekeleza ili ikiwezekana ligi zitakapoanza na mechi nyingine za kirafiki zitakazokuwepo, angalau yale mazingatio yaliyotolewa kwenye ile miongozo yatekelezwe. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba vilabu vitaunda vikundi, vikundi vyao hivyo wataviita social distancing agent miongoni mwa washabiki wao, na watawapa fulana maalum za kuvaa, watahamasishana wenyewe ili kuweza kutekeleza yale maagizo ya kukaa angalau ule umbali unaostahili. Timu zilizokuwepo hapa zote zimekubaliana, lakini pia hii ni rai kwa vilabu vyote vingine vinavyoshiriki. Tumeona ni utaratibu ambao utakuwa mzuri na wa hiari, ambao utasaidia kufanya zoezi hilo kwa hiari kuliko kutumia nguvu, kwa sababu tutakapotumia nguvu itakuwa sio vizuri. Lakini pia vikundi hivyo vitaelimishwa na vitawaelimisha, lakini pia tunawarai washabiki watakaoingia waweze kila mmoja kuwa mwelekezaji mwenzake ili tuweze kutekeleza yale yanayotakiwa.
Simba ina uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja, kwa saa moja, yani mwingine akacheza Amani, mwingine akacheza Dar es Salaam. Yes, no doubt, wala alihitaji mjadala.
Sisi hatuna kikosi ambacho mchezaji mmoja akikosekana mnaumwa wote. Ndio maana kuna siku anaanza pale Kagere, Boko anakuwa nje, siku nyingine anakuja Boko na Okwi nani anakuwa nje, wala hakuna shida.